Tuliweza kupata jumla ya miili ya watu 8 ambao waliibuka kwenye maji na hatimaye kuweza kuopolewa. Watu hao wameopolewa kwa tarehe tofauti kama ifuatavyo. Siku ya jana uliopolewa mwili mmoja, na siku ya leo tumeweza kupata miili ya watu 7. Miili yoyote ilikutwa eneo jirani na ilipotokea ajali. Jirani kwa maana kwamba umbali mfupi kutoka kwenye ile eneo la tukio, ikiwa imepelekwa na maji hadi kwenye ufukwe wa ziwa letu hili la Victoria, na hatimaye kuweza kuonekana kwa wananchi na askari wetu waliokuwa doria, na hatimaye kuweza kuiopoa miili hiyo. Miili yoyote 8 ilipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya hifadhi na utambuzi zaidi. Zoezi la utambuzi limeendelea hadi sasa. Ninapotoa taarifa hii, imeweza kutambuliwa jumla ya miili ya watu 4 wametambuliwa na ndugu zao. Watu hao ambao wametambuliwa kwa majina na ndugu zao, majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Furaha Bundere Luhemeja. Huyu makazi yake ni wilaya Sengerema, ana umri wa miaka 17 na kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Kelvin Salvatori Biganama. Huyu makao yake ni Sengerema, eneo linaitwa Migombani, lakini ana umri wa miaka 20 na kazi yake ni mkulima. Mwingine ni Rashidi Juma Kalala. Huyu ni mkazi wa Ibanda, eneo la Kirumba katika wilaya hii, wilaya ya Ilemela. Ana miaka 33, kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Benene Boaz. Huyu ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 57, naye ni mkazi wa Bugongwa, wilaya ya Ilemela, kazi yake ni mvuvi. Miili ya watu 4 bado haijatambuliwa na imehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure ikisubiri kutambuliwa. Kwa ile miili ambayo tayari imetambuliwa, ndugu zao wameweza kuchukua miili hiyo kwa ajili ya mazishi.